Uanahabari katika kituo cha televisheni cha KU kimehitimu hii leo. Wanafunzi hao wameelezea kurithishwa kwao na mafunzo waliyopata. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha mawasiliano cha runinga na redio ya KU, Daktari George King'ara, vilevile ametangaza mpango wa kushirikiana na vyuo vikuu nchini ili kutoa mafunzo ya kiufundi kwa wanafunzi.
Kituo cha televisheni cha KU hii leo imehitimu kikosi chake cha kwanza cha wanafunzi waliofuzu katika kozi za kiufundi katika tasnia ya wanahabari. Kozi hizo zilianza kutolewa kwa lengo la kuwawezesha zaidi wanaolenga kupata uzoefu wa kiufundi katika tasnia hiyo. Mwelekezi wa runinga ya KUTV Daktari George King'ara alieleza ubora wa programu hizo akisema kituo cha KUTV kina miundombinu ya kutosha. Aidha, alisema kuwa kuna mipango ya ushirikiano baina ya stesheni ya KUTV na baadhi ya vyuo vikuu nchini kwa lengo la kutoa mafunzo hayo kwa wanafunzi zaidi. Akitoa hotuba yake, Irene Simiyu, mwelekezi wa uzalishaji, alieleza kuwa kuanzishwa kwa programu hizo kulitokana na hali ya kituo cha televisheni cha KU kuwa na sifa ya kutoa mafunzo ya uanahabari kwa wanafunzi. Vile vile aliwarai wote walio na hamu ya kujifunza kujiunga na masomo hayo.
When we do a kind of sampling of those students and the skills they have when they come here, and also the reason a lot of them are applying to come to KUTV, we realize there's a gap in terms of practical training. But so we thought, like Irene has said, why are we doing all this training and we are not getting the focus we can get from students who are really keen on getting that one thing? So we drew up a course outline. I presented this to management board. So it has been approved and sanctioned. That's
Hili likiwa kundi la kwanza kuhitimu, Samuel Opewa, mwelekezi na mhariri mkuu wa video aliyewafunza wanafunzi hao, anakiri kwamba alikuwa na changamoto kadhaa. Hata hivyo, kwa msaada na uongozi alifanikiwa kukabiliana na changamoto hizo.
So we do like a holistic approach to training, the hard skills and the soft skills that enable you now get out there and be like excel in your career.
Wanafunzi waliohitimu kwa upande wao walishukuru kwa fursa waliopata ya kujifunza. Tom kutoka Zetech anasema kwamba aliona ni heri kusomea programu hiyo kwani hajawahi kupata mafunzo ya kiufundi katika chuo chake.
The curriculum was developed and the director gave it to me, and the support from Irene, from Mulwa, Boni, Odida, Laban, they have been encouraging me.
Great things are coming. I have the confidence I can go anywhere and say I can edit something. With that, I have the confidence I'll reach somewhere in the year. Yeah.
Masomo ya kiufundi katika tasnia ya wanahabari ikiwemo kozi za usomaji habari, kuripoti habari, uzalishaji na ukarabati wa video pamoja na kozi zingine za upeperushwaji wa habari zinatolewa katika kituo cha televisheni cha KU kwa gharama ya shilingi 25,000. Baadaye wanafunzi waliohitimu wanapata cheti. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.